Okay, tumeona jinsi gani ambavyo Harmonize sasa hivi anaandamwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya ile story yake sasa kuhusiana na caption ambayo aliweza kuiandika katika Insta story, lakini pia alivyokuja Dr. Kumbuka akazungumza kuhusu Harmonize, lakini pia akaja Mwijaku naye akazungumza lake jambo kuhusiana na Harmonize. Sasa mimi nataka nizungumze kuhusiana na star wa muziki Harmonize alivyoombwa kupumzishwa, kusakamwa kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya kuandikiwa wakala mrefu na mtangazaji Mwijaku. Mimi nakunukulia. Mwijaku amemwandikia ujumbe Harmonize wa kumtaka kutokuamini kwenye falsafa ya kumlilia mwanamke kwa muda mrefu, kwani mwanamke anayetambua thamani ya muda wako anahitaji na pia hahitaji muda mrefu kumfuatilia. Ujumbe wa Mwijaku uliunganishwa na picha mbili, picha ya kwanza ikiwa ni ya mrembo kutoka nchini Ethiopia na ya pili ni ya mrembo huyo akiwa na Harmonize kwenye gari. Mrembo huyo anaitwa Atibizea Tides, ni mshindi wa Miss Africa Continent Ethiopia 2019 na 2020. Baada ya ujumbe huo, Harmonize alipita akaacha ujumbe huu: jamani, enzi za kusuka mnaposti leo hata kabla shingoni hapajaumana. Akaweka vimoji vyo vya swala, akaweka vimoji vingine vya kucheka, akasema mtani huwa nipumzisheni jamani do. Ukaribu wa Harmonize na mrembo huyo wa Ethiopia ni wa muda mrefu toka Harmonize yupo kwenye ndoa yake na Sara. Picha linaendelea. Mrembo huyo siku ya jana ameposti picha akiwa kwenye gari na Harmonize bila kuweka neno lolote. Baada ya Harmonize kuona posti hiyo, amepita kwenye ukurasa wa mrembo huyo na kuacha ujumbe huu: hii ni muda mrefu, acha kufanya hivi na kwa nini unaposti leo? Harmonize amekuwa na wakati mgumu kwenye mitandao ya kijamii juu ya kuweka wazi hatima yake na mpenzi wake Kajala Frida ambaye inasemekana kuwa wameachana, ikiwa ni muda mfupi tu toka amtambulishe kama mpenzi wake. E bana, mambo yanazidi kuwa hoti huku mama na mwana wanazidi kuenjoy zao maisha Dubai. Sema jambo lolote tu kwa Paula pamoja na Kajala, kwa sababu kiukweli watu wanazungumza wanasema hii vipi, ina maana kwamba jamani anamfundisha nini mtoto na mambo mengine kama hayo. Lakini pia alikuja tena Mwijaku akaweza kuandika ujumbe kwa bidada ambaye ni Kajala Frida, akasema watu hupitia maumivu ya kukataliwa na kusalitiwa, lakini hii haimaanishi ndio mwisho wa maisha. Kuachwa au kuumizwa hakumaanishi ndio maisha hayawezi kuendelea au haiwezekani kuja kupenda tena. Tunapopendwa ama tunapotendewa hayo, tujifunze kusamehe, kwani kwa kufanya hivyo tunatibu mioyo yetu na kuruhusu moyo kupokea yale yaliyo bora kwetu. Kulipiza kisasi kwa wale waliotumiza sio jambo la busara na hekima hata kidogo, ni upotezaji muda na ni kama kuamua kuwa mpumbavu tu kwa sababu ya mpumbavu mmoja asiyejielewa aliyekufanyia upumbavu. Muda mwingine lazima hekima itumike. Unamsamehe mtu hata kama yeye binafsi hajakuomba msamaha, unamwacha aende, unabaki na amani yako na unaendelea na maisha. Kwa kufanya hivyo hakukufanyi uonekane kama ni dhaifu, bali inaonyesha kwamba unamthamini na unathamini sana nafsi yako kuliko ujinga ulioweza kufanyiwa. Ndivyo ambavyo alimalizia Mwijaku kwa hiyo caption, lakini kiukweli ni wazi tu ya kwamba mambo sasa hivi yanazidi kuwa hot, huku Kajala pamoja na mtoto wake wakiendelea kula bata, na Kajala akituachia ujumbe kama masaa mawili yaliyopita akisema be who you are, not who the world wants you to be. Ni kwa vile ambavyo watu wanamjudge kuhusiana na kwenda kwa Dubai, pesa wametoa wapi, hizo bata wanazokula zimekuwa too much na maneno mengine mengi ambayo watu wanajiuliza na kuwaza ya kwamba hela gani alizonazo za kumweka Dubai mwezi mzima yeye pamoja na mwanae. Unaona, ndivyo ambavyo wanazidi kuuliza hayo maswali kwa sababu hatuelewi kinachoendelea. Mimi ni Tatiana wako ni Anacha muhimu nafanya kusubscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia una turn on notification ili uzidi kupata zile update mbalimbali zinazotupitia kupitia update za online, yani kwenye mitandao ya kijamii ambapo ni IG, Facebook pamoja na Twitter, lakini pia na update nyingine nyingi ambazo zinagonga vichwa vya habari ulimwenguni kote. Bye bye.